Baada ya mapumziko mafupi, tunaingia kwenye mada yetu ya pili ambayo inasema hivi: je, vifo vya kizembe ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu?
Mm.
Umeona, kuna mwanamuziki mmoja ile nakumbuka makati ya zamani hapa aliimba akasema, kifo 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 ile haina huruma, sijui nini na nini, mistari inapotea, sijui niimbe nini ile na nikakosa
Mm.
Salemu Kubali kubali nini?
kukumbuka. Labda niulize mambo gani ambayo yanaweza kuchangia kifo ya ghafla kama kifo ina mambo gani ambayo
Mm. Mm. Hebu nyoosha sentensi Masai.
maana mada inasema kifo ya kizembe ni mapenzi yanaweza kuchangia kifo mpaka uambiwe hii kifo ni ya kizembe.
Eh. Kwa hiyo mambo gani ambayo yanayochangia kifo? Mm.
Kuna ajali ambayo mtu anaweza kasababisha mwenyewe.
Mm. Mm.
Kwa mfano, mtu amekunywa pombe, atembea zigizaga barabarani, gari inakuja kumchukua hapo akiwa amekufa, ni uzembe.
Mm.
Dereva bodaboda anatoka huko ameshakunywa viroba, amelewa, anajiingiza mwenyewe kwenye tairi, lakini kifo cha kizembe.
Mm.
Kama ile unakuta kuna mmoja aliingia hivi tukutuku ikaingia chini ya gari, huku yeye ni kufa, huku inaendelea alaji alaji, alikuwa anawaza alaji alaji, yeye nilala chini pale ni kufa.
Mm.
Sasa kumbe ile naye ni uzembe ile.
Uzembe mwingine tukiachana na ajali, labda ajali za barabarani za kuhusiana na magari.
Au kwenye mapokezi mtu anataka rushwa mpaka ndo amhudumie mgonjwa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo yote inayosababisha ni uzembe wa wahudumu.
Ah, inakuwa sio uzembe ya yule
Wa mali
Sio uzembe,
aliyefariki, lakini
mali
hiyo ni kumsingizia Mungu.
eh.
sio kama inapangwa na Mungu hiyo, kama wazembe.
Hiyo haijapangwa na Mungu, huo ni uzembe kwa sababu unakuta dawa zipo, lakini uzembe wa mtu unasababisha mpaka mgonjwa afe. Kwa hiyo huo ni uzembe.
Mimi nitakuwa tofauti kidogo jamani, labda katika imani yangu mimi nitakuwa tofauti.
Ehe. Ehe, sawa. Eh.
Mimi ninajua kabisa kwamba hakuna kifo cha kizembe.
Mm.
Kila kifo kimepangwa kwamba kila mtu atakufa kwa kifo fulani.
Unasema kweli,
Unaona? Hakuna kifo cha kizembe. Angalia hata ajali inapotokea, watu wote wanakufa, anabakia hata mmoja, watu 100 wamekufa, lakini kuna maututi, kuna wengine ametoka, yani ameumia kidogo tu.
Mm.
Unaona, katika ile ile ajali unayosemekana kwamba ya kizembe, na maana yule ahadi yake haijafika.
Mm.
sio kama inabaki kwa sababu ya kusimulia vile ambayo ilikuwa ile ajali.
Hapana, hakuna kifo cha kizembe. Yaani ina maana ahadi haijafika. Kila nafsi itaonja mauti na kila mauti ina sababu yake. Mwingine analala asubuhi tu unaamka ameshakufa.
Ni kwamba
Umeona?
Ehe.
sio kwamba hakuna nani kifo cha uzembe. Hiyo ni uzembe. Sema katika kwenye hiyo ajali umebahatika, tuseme Mwenyezi Mungu hawezi akaamua wote waondoke.
Ngoja niwachekeshe.
Mwingine anasema huyu ndio atatoa ushuhuda,
Mtu anaenda kulala kwenye reli, mtu anakaa
Ndio
lakini uzembe bado uko pale pale.
kwenye barabara iendayo kwa kasi, useme
Mm.
Huwezi kuendesha gari umeelewa ukategemea eti kutakuwa na nini, kutakuwa na
mipango
mipango ya Mungu inapangia
mipango ya Mungu, kwa sababu nimeelewa mpango Mungu atasaidia. Kwa sababu wewe umeelewa, unaona kabisa gari inakuja, unaenda kugongana uso kwa uso, alafu unasema mipango ya Mungu, haiwezekani.
Mm.
na wengine naambia
Huo ni uzembe.
Yaani hiyo ni ahadi yake tayari kaishapangiwa.
Mm.
Ajali ndio uzembe wenyewe.
Yaani hiyo ndo ahadi, yaani ina maana kifo chake ndo kapangiwa kwamba afe kwa ajali.
Unajua dhambi zingine tusimsingizie nani? Mungu wala shetani.
Yaani hapo tutabishana mpaka kesho.
Zingine dhambi zingine sio za Mungu na wala sio za shetani, ni
Mm.
ya kweli wenyewe
za kwako mwenyewe.
Mm.
Tukirudi kwenye maandiko kwamba tumeambiwa kila nafsi itaonja mauti.
Ehe.
Unaona? Na kama kila nafsi itaonja mauti, kila mtu atakufa kwa kifo chake.
Eh. Mm. Mm.
Unaona? Kuna waliopangiwa kwamba watakufa kwa ajali ile moja.
Wengine watapangiwa kwa njia ya uzembe.
Umeona eh? Umeona? Hapana.
Mimi na jirani yangu kanywa viroba tu, kalala, kafa.
Mm.
Kiroba.
Mm.
Kiroba hiki nini kanywa sijui.
inakunywa mingi sana.
Kafa.
Kwa hiyo ni uzembe, asingekunywa asingekufa.
Huo hamna.
Hapana. Na kila siku utashangaa anakuwa anakunywa na nini, na maana Mungu tu kaamua
Hapana, hiyo ni ahadi yake ya Mwenyezi Mungu. Yaani kalala. Na sio kwamba kalewa ile kulewa kabisa ile useme kalewa, hapana.
Mm. Kwa maana
Ni Mwenyezi Mungu mwenyewe.
hiyo hata asingekunywa yawezekana asingefanya.
Ehe, yani ingemkuta tu.
Angekufa.
Tumeshajadili sana, lakini kabla tujamaliza twende kidogo tukachekecheke na sisi tuondoe stress.
Ndio tutoe CTS ndio. Mwenye duka
Vipi, mbona uongei?
kuna supu ati supu sumu. Kuna mtu nikaribisha nipa sumu hapo.
Kwa hiyo unataka sumu ili mradi ukafe. Umeipata na
Pana nacheweleza we.
hii hapa.
Leta hapo. Una support hii maneno hata usemi hata wacha nibembeleze.
Nani akubembeleze baba?
Ni wache jango.
Chenchi tena?
Ni wache na wala kula sumu ni kuwe ni wache.
Unapokufa ufe bila chenchi.
Naondoka na mali yangu wote nipo we.
Nikalizia mimi.
Shika. Karibu tena.
Wewe unasikili kwani unasikili? Unataka kuniua?
Wewe vipi wewe?
Masafi hali unataka kuniua? Unataka kuniua?
Jiangalie wewe hapo.
Kwa nini mnataka kuniua? Kwa nini?
Ngoja.
Poa mwanangu. Unataka kuniua? Unataka kuniua?
Tunaongea ndugu yangu. Tunaongea. Tatizo nini?
Poa. Unacheka nini? Unacheka nini? Sema unacheka nini?
Ngoja bwana.
Unacheka nini?
Ngojeni bwana Blazi. Umekuja kwangu dukani hapa ni yako ununue sumu ya panya uende ukajiue.
Wewe unataka kufa mwanangu.
Matatizo
Mwanangu wewe mkamate mara moja wewe. Huyo bila gongwe.
Alafu anafanya
wewe njoo barabarani.
Ngoja.
Nigongwe na wewe. Nigongwe. Toka kule mimi nakufa kwa mapenzi ya Mungu sio hiyo. Nilikwambia leo tusiweke hiyo. Sasa yule pale Haya.
Bado anaendelea kucheka. Lakini mada inaendelea.
Mada yetu ni wewe katisha kwanza hiyo, mada inaendelea.
Unamkuta kijana bodaboda anaanza kuja ana overtake, afu kaeka phone. Kwa ule ni uzembe. Akipata ajali.
Ibilisi
Akipata ajali, lakini sasa kutokana na dini zetu huwa tunasema hivi ushukuru kwa kila jambo. Kwa unasema tu Mwenyezi Mungu kapenda, unajiridhisha. Kwa hiyo ndio hicho kikubwa Mungu alichotusaidia kujiridhisha, si binadamu.
Unajua Mwenyezi Mungu katuumbia kifo. Angelikuwa hajatuumbia kifo, jinsi tunavolia na kumuomba basi angegaili.
Lakini hiyo huwa inakuja.
Lakini sasa tumezaliwa tumeshaumbiwa kifo na lazima tufe, na kila mtu atakufa kifo chake. Basi yule anavyoenda analinga barabarani ndio pale anapoitwa kwamba leo ndio ahadi yako. Umeona? Yaani kila kifo kina sababu.
Tunajiridhisha tu kwamba
hiyo inakuja baada ya kifo kutokea. Ikishatokea kifo ndio anasema mapenzi lakini wakati anaumwa mnahangaika.
ya Mungu, Mnahangaika
ili msiwe wazembe mumuokoe. Lakini ikishatokea mwisho kabisa anasema Mungu amependa.
Unajiridhisha nafsi yako, yani unajiridhisha basi Mwenyezi Mungu kapenda.
Lakini hapo kuna unakuta kulikuwa na uzembe.
Lakini sasa ingepo unasema asingetoka mwanangu au asinge nani, yasingetokea.
Yasingetokea.
Yaani unajiridhisha kwa kila
kitu. Yaani kuna uzembe, ikishatokea uzembe mwishoni mnamwachia Mungu.
Mnamwachia Mungu.
Hata kama liwe baya, liwe zuri mwachia Mungu.
Yaani
Tusaidie.
Tunamwachia mwisho.
Tunasema Mungu kapenda. Asingetoka, isingetokea hiyo.
Kwa maana iko mara mbili. Kuna wale ambao inakufa kwa uzembe na wale ambao inakufa
mnamhangaikia hadi mnachoka.
Kamili kamili gani?
Yaani yule kamili kamili mnakuwa mnamhangaikia hadi mnachoka. Sasa Mungu mchukue tu mja wako. Kwa hiyo ile kidogo inakuwa sio uzembe, mshahangaika, mshafanyaje, mshachoka.
Niona hapa tunapata kwamba kuna mbili. Kuna uzembe na kuna ile kifo original kabisa. Kwa sababu hata kwenye gari unasikia, kuna rafiki yangu mmoja alikuwa haifungi mkanda wakati ya kusafiri. Kimuuliza anasema mkanda nikifunga kitokea alaji ama matatizo gari Hiyo sasa hiyo hii Kiswahili anasumbua sana.
Ajali bwana.
Gari ikianguka hivi tashindwa kutoka ndio na haja ndio.
Au saa nyingine mkanda ule ule ndo ukazidi kukukaba.
Ndashindwa kutoka. Na mwingine anasema mkanda anasaidia gari ikipiga kiasi na gari nyingine huwezi kutoka kwenye gari. Sasa hapa mzembe nani, mimi hata inanichanganya. Nisaidie nyinyi ambayo mko mbali. Andika hapo kwenye kurasa yetu ya Facebook, na kama unataka kujua kesho utakuwa wapi utaona ramani yetu tunaweka hapo. Ukienda Instagram unaandika Minibuzz TZ, utatazama pale unatupa maneno yako hapo.
Akienda
Instagram, sina ndio nimwambia naandika Minibuzz TZ ndio. Sasa nikuachie wewe mpira sasa umalize kipande ambayo.
Sawa, mimi nakupeleka kwenye bus stop tujue nini ambacho tunakwenda kujadili kesho.
Habari yako mwana Minibuzz, na hii ni Buzz Pop. Mada yetu ijayo inasema, je, ni vema mali na madeni ya viongozi wa serikali yawekwe hadharani?
Ndiyo, mimi naona ni sahihi.
Kwa sababu tufahamu mali zao walizipata vipi.
Kwa nini zijulikane? Labda alikuwa anatafuta, aliwaambieni kama anatafuta, au hata kama kapata kwa njia za shortcut, aliwaambieni kama anazitafuta.
Kwa sisi wananchi wa watu wa chini ni vema kujua kiongozi wetu ana mali za aina gani, mali ngapi.
Zile mali za kiongozi haziwezekani kutangaza barabarani, nani kwa umati wa watu, kila mtu ajue.
Kwa hiyo mimi nahisi mtu akitangazwa pale atapata fundisho kwamba inabidi mali ya umma au kwamba madeni yangu najua kabisa kwamba ninadaiwa, nifanyaje? Natakiwa kulipa kwa wakati mwafaka.
Haya, hicho ndio ambacho tunakwenda kujadili kesho. Masai, nifunge au
Usifunge, wacha wazi kwanza. Tembelea Bongo 5 soma habari moto moto, na kama unataka kutazama kipindi yetu iko hapo, utatazama. Kienda YouTube unaandika Minibuzz Tanzania, utatazama kipindi yetu bila matatizo. Kwa leo mimi na Farida hapa tunamaliza kwa pamoja, nasema Minibuzz toa hoja.